Kwa majina naitwa Aisha Abdallah Salum, natokea Zanzibar. Ni miongoni mwa washindi wa mashindano ya wanawake yale ya dunia yaliyofanyika tarehe 31 Agosti mwaka 2024. Kwa ujumla, yani sijui nieleze vipi, lakini nimefurahi kwa kupata safari hii. Lakini pia nishukuru taasisi ya Ibn Batuta kwa kutupa nafasi hii ya kwenda kufanya umra. Lakini kwa ujumla naomba Tanzania wenzangu watuombee dua tuweze kwenda salama katika safari yetu na turudi kwa salama na tuweze kufanikisha lile jambo ambalo limetutoa hapa na kwenda kwa ajili ya kufanya ibada inshallah.
Ndugu wapendwa, nimeanza kusema kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutufanikisha kukamilisha mashindano ya Qur'ani ambayo yalisimamiwa na Rabitatul Alam Al-Islami kwa kushirikiana na Tuzo ya Kimataifa ya Tanzania chini ya usimamizi wa mlezi wetu Mufti Dr. Abubakar bin Zubair bin Ali, mashindano ambayo yalifanyika mwezi wa 8 mwaka huu 2024 yalikamilika kwa salama na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Leo ni siku ya kuwakirimu sasa wale ambao tulitangaza kwamba watapata zawadi katika wale waliokuwa wamehudhuria zile zawadi za hudhur, tashjil hudhuri. Alhamdulillah, walipata zawadi watu za kwenda Umra, na leo tunawasindikiza vijana watano. Watatu kati ya hao ni moja kwa moja ni fedha ambayo ilitolewa na Rabitatul Alam Islami, lakini wawili kwa msaada au kwa kushirikiana na taasisi ya Ibn Batuta ambayo ni moja katika taasisi ambazo zinashughulisha na kusafirisha mahujaji pamoja na wanaokwenda Umra Saudi Arabia. Wao wakajitolea kwa nafasi mbili, lakini wao vile vile ndio watapeleka na hao watatu. Kwa hiyo Ibn Batuta inapeleka watu watano kwa maelekezo kutoka kwa kiongozi wetu mkuu wa Rabitatul Alam Islami ambaye ni Dr. Muhammad Ibn Abdul Karim Al-Isa. Kwa kweli tunawashukuru watu wote, lakini pia tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa ushiriki wake na kwa kuwa yeye ni mlezi na jambo hili ni la kwake. Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri. Lakini sio yeye tu, na mufti mwenyewe na watu wote walioshiriki katika zoezi zima la kufanikisha swala la kukamilika kwa mashindano ya Qur'an Tanzania kwa wasichana ambayo ilikuwa ni kwa mara ya kwanza.
Kwa niaba ya Sheikh Abubakar ibn Zubair, Dr. Abubakar ibn Zubair ibn Ali, Sheikh mkuu wa Tanzania na mufti wa serikali na mufti wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunatoa shukurani kwa wote ambao waliofanikisha zoezi zima la mashindano ambayo yaliyofanyika katika mwezi wa Agosti kama alivyotangulia mtangulizi wangu kuzungumza. Tunawashukuru wote kabisa kwa michango ya namna tofauti mpaka kuweza kufanikiwa katika jambo hili. Leo hii tuko hapa kutekeleza ahadi ambazo zilizokuwa zimetangazwa siku ile pale. Miongoni mwa ahadi zilizotangazwa kulikuwa na zawadi za wale waliohudhuria kuangalia yale mashindano, kulikuwa na zawadi tatu za umra, lakini vile vile kuna wenzetu wanaosafirisha mahujaji kwenda Maka, taasisi ya Ibn Batuta, na wao wakatoa nafasi mbili za mshiriki wa Tanzania na mshiriki wa Zanzibari. Kwa hiyo yote kwa ujumla tuko katika kutekeleza ahadi hii. Inshallah leo vijana hawa watano wataondoka kuelekea katika mji mtakatifu wa Maka kwenda kutekeleza ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatuna zaidi kuwashukuru. Tunawashukuru sana kila ambaye aliyekuwa amechangia kwa namna moja au nyingine ufanisi wa jambo hili, na hii tu ni kuonyesha ukweli wa yale ambayo yanayofanyika. Watu wameahidi na leo wanatekeleza, na umma lazima uelewe kwamba yanatekelezwa yale yaliyoahidiwa. Mwenyezi Mungu awajalie, awape safari iliyokuwa nzuri, wakamwabudu vizuri Mwenyezi Mungu huko wanakokwenda. Lakini pia tuwaombe wasitusahau kwa dua huko waliko, na wasisahau viongozi wetu kama mufti wetu Sheikh Abubakar ibn Zubair ibn Ali. Alisumbuka sana kipindi kile, alipata tabu sana, usingizi ulimkosa mpaka mambo yale yamefanikiwa. Kwa hiyo na nyinyi mmeweza kufanikiwa katika mashindano haya, msimsahau kumwombea mzee wetu yule katika viwanja vitakatifu. Mwenyezi Mungu ampe afya iliyokuwa nzuri, ampe thabati katika uongozi wake. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwanza kabisa napenda kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuwezesha kufikia siku ya leo katika hii safari yetu ya Umra, na wallahi alhamdu. Pili, nipende kumshukuru pia Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na Mheshimiwa Samahatu Mufti na Sheikh wetu Kaporo wote na Sheikh Hassan hapa na Rabita Alamia kwa kuweza kwanza kutuchagua kutupa watu watatu hao, na sisi tukatoa watu wawili. Watu watatu ni wale ambao walikuwa waliohudhuria mashindano ya Qur'an wakapata nafasi hiyo, bahati hiyo ya kuchaguliwa kupata nafasi ya kwenda Umra. Lakini watu wawili ni sisi Ibn Batuta, wallahi alhamd, tumeweza kutoa nafasi hizo kwa wale washiriki ambao mshiriki mmoja anatokea Zanzibar na mwingine anatokea upande wa bara Dar es Salaam. Kwa hiyo tumewapa nafasi hizi kama tukuonyesha tashjii ya ibada hizi kuu mbili, ibada ya Umra na Hija, kwamba watu wapende kutekeleza ibada hizi na Waislamu waamke Tanzania, kwa sababu ibada hizi kama ziko nyuma kidogo zimezorota, lakini wanatakiwa watekeleze na watambue kwamba ibada ya hija na umra ni nguzo katika Uislamu. Kwa hiyo tupupie. Kwa hiyo tunapenda kuwashukuru sana viongozi wetu kulisimamia hili jambo mpaka limetimia. Leo tunawasafirisha hawa watu na tunawaomba pia kat Sheikh Kaporo, tunamuomba iendelee mara kwa mara pia mashindano ya Qur'ani ya wanawake na ije pia ya vijana, tuweze kutoa nafasi, na sisi inshallah tunaahidi biidhnillah tutazidi kutoa nafasi nyingine tena kwa washiriki mbeleni.
Mimi kwa majina yangu naitwa Rusma Ndosi. Niko pamoja na wenzangu ambao tumepata bahati ya kusafirishwa kwenda safari ya Umra, na tuko watu watano ambao tumepata bahati, na katika hao watano wawili ni washindi kwa maana ya wao ni washiriki, na sisi watatu tulipata bahati ya kutizamwa na ile drone, tukawa miongoni mwa watu ambao tunasafirishwa. Kwa hiyo kwa niaba ya wenzangu mimi nitoe shukrani kwanza kwa serikali yetu ya Tanzania kwa kuweka mazingira mazuri ya mambo ya kijamii, kwa maana shughuli za kidini kuendeshwa. Tunaona hili jambo lilitokea siku ya mashindano ya kimataifa ya watoto wa kike katika kusoma Qur'an. Lakini pia nitoe shukrani kwa viongozi wetu wa dini akiwemo Mufti wa Tanzania Sheikh Zubeir ambaye amechampion jambo hili mpaka limekuja katika nchi yetu ya Tanzania. Lakini pia nitoe shukrani kwa uongozi wa Ibn Batuta ambayo ni kampuni ambayo itahusika na kutusafirisha. Nafahamu mara ya kwanza wakati tunapata hii fursa tumeambiwa kwamba sisi tu ni miongoni mwa watu ambao tutasafiri. Ibn Batuta walituita wakatualika katika ofisi zao na wakaweza kutupa maelekezo na yani maelekezo mengi kuhusu Umra, kwa sababu kwa mfano mimi hapa ni mara yangu ya kwanza, sijawahi kusafiri na imani na kwa wenzangu ni hivyo. Kwa hiyo nitoe shukrani na pongezi kwa hii kampuni ya Ibn Batuta ambayo ilitupokea, yani mpaka leo tunasafiri, kila kitu kimefanyika. Tumejikuta tu hapa tunasafiri kama kifurushi, yani hamna chochote, yani zaidi unapeleka passport unaambiwa kila kitu kiko tayari.
Rusma, kuna uongozi wa tuzo ya Qur'ani ya kimataifa, nawe unatoa neno gani kwao?
Okay. Yeah, kwa uongozi wa tuzo za Qur'an za kimataifa ikiongozwa na Sheikh Kaporo ambaye nakumbuka kuanzia ile siku ya kwanza ambayo tulichaguliwa pale, alikuwepo pale shekhe ambaye ni kiongozi Sheikh Kaporo ambaye pia ni mlezi. Kwa hiyo alitupokea vizuri, akatukabidhi zile tuzo, tukapiga naye picha. Kwa hiyo mimi nitoe pongezi kwa Sheikh Kaporo na uongozi mzima ambao unasimamia hizi tuzo za kimataifa. Na ilikuwa ni maajabu kwa nchi yetu kufanya jambo kubwa kama hili. Najua isingewezekana, isingekuwa rahisi kama Sheikh Kaporo hawajasimamia, hawajakuwa na uongozi mzuri katika hili. Kwa hiyo nitoe pongezi na niwaase tena kwa muda huu ambao rais wetu kama alikuja kwa sababu tuna rais mwanamke na yale ni matangazo, ni mashindano ya wanawake. Niwaombe katika hii miaka mitano mingine ambayo rais wetu anaendelea kuwa mwanamke, haya mashindano yaendelee kuja nchini kwetu, kwa
Allah. Allahu Akbar.
sababu tunazidi Kumuempower mtoto wa kike, na niseme hivi kwa sababu mwezi huu wa 10 ni mwezi ambao tarehe 11 ni kusherehekea siku ya mtoto wa kike duniani, na tunafahamu champion namba 1 wa kumuempower mtoto wa kike ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuja akaondosha zile mila potofu za kuwaua watoto wa kike. Kwa hiyo tukisherehekea siku ya mtoto wa kike duniani na haya mashindano yamefanyika nchi yetu, tunaomba kwa huu muda ambao rais wetu anaendelea kuwa mwanamke, miaka 5 ijayo haya mashindano yaendelee kuja nchini kwetu.
Kuna swali la kamuulize, unawaambiaje jamii kwa ujumla ambao wakihamasishwa kwenda kwenye mashindano kama haya wanakuwa wazito, ikiwa wewe ni mmoja hapo uliopata bahati hii kwa umeenda kwenye mashindano?
Ni kweli nimepata bahati kwa sababu mpaka naingia pale nilikuwa sijui chochote kama kuna zawadi, kwa washiriki. Na nakumbuka mimi nilikuwa miongoni mwa watu niliwahamasisha watu wengi kuja. Kwa hiyo mimi niseme tu sio tu tuseme kwamba uje utapata zawadi kama hii physical ambayo tumepata, hii ni kadari ya Mungu. Lakini ni muda sasa jamii iwe inakimbilia haya masuala, mambo ya kheri. Tunajua vitu vingi unavipata. Ile malipo kuhudhuria kikao kama kile ambacho ni Qur'ani inasomwa, kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kwa mimi niase jamii kwamba katika kuhudhuria vitu kama hivi sio tu unapata hizi zawadi physical, lakini imani, utulivu. Tunajua mwaka huu kwenye imezungumzwa sana mtume na amani, mtume na amani. Sasa mtume na amani ni pamoja na tunapoitwa kwenye mambo ya kheri, basi tuende, na ndio maelekezo ya mtume.